Asije akajiona mtu ama mtu akadhania eti wazungu sijui watu gani waligundua elimu zile min tilqai anfusihim, la bal kulluha min Allahi azza wa jalla. Elimu zile zote zimetoka kwa Mungu. Umeuona udongo huu utatengenezwa vyungu, lakini udongo huu utakuja kutengenezwa baadaye, atagundua mtu utatengenezewa tiles, ule utatengenezewa sio gypsum, ule. Yote hayo Adamu alishasoma. Alafu Mwenyezi Mungu akawa anaitoa ile elimu aliyoisoma Adam, akaitoa katika mgongo wake, na maana aliijaza kwenye mgongo. Kila kizazi kinapokuja anatoa inayofanana na wakati huo. Alitoa elimu ya watu kusafiri na punda na ngamia na farasi, basi ikaenda akatoa elimu ya watu kusafiri sasa majini kwa mitumbwi, ngarawa, boti, ikaenda ikagundulika na meli. Wasamai dhati arraji ni mvua. Mwenyezi Mungu anaiapia mbingu yenye kitu chenye sifa ya kujirudia rudia, inatoka juu inakuja chini, kwenye bahari inajikusanya, inatengeneza mvuke kitu fulani, inarudi tena angani, inakaa inajikusanya, inatengeneza barafu, inayayuka, inashuka tena. Wasamai dhati raji, huna jipya. Soma jiography utakavyosoma, soma biology utakavyosoma, soma mathematics utakavyosoma. Mara nyingi tunawaambia watu kila kitu asili yake ni ndani ya Qur'ani. Hakuna elimu duniani ambayo asili yake haikutokana na Qur'ani. Kila unachokiona ala qadarin, inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Kwingine anasema Allah, kila kitu Allah anasema tumekiumba kwa mkakati na mpango maalumu. Hakuna kitu kimeumbwa unakiona afwa al-khatir, ni kwa mpango wa Allah subhanahu wa ta'ala. Unaweza ukakaa ukajadili kwa nini nywele zikae ndani ya pua. Inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, kwa mpango wa Mungu. Pengine wewe na kwa ujuba wako nywele ungetaka kuweka kwenye ulimi, lakini hapo Mungu hakuweka, kaweka mahala mbalimbali kwenye ulimi hakuweka hapo. Ni kazi yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na laiti ungalipewa we nafasi, pengine hata mikono yetu ungeifanya kama bata, vidole vingeungana kama bata hivi, lakini vya mwanadamu vinatakiwa viachiane. Inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Wasalaka lakum fiha subula, na akawapitishieni katika ardhi hiyo njia mbalimbali. Alimuhamisha. Hili ni jambo la pili analitaja Musa kwa Farao. Jambo la tatu, wa anzala minas samai ma'an, ay wa anzala minas samai matara, akateremsha kutoka mawinguni mvua, akaleta mvua. Hizo hizo wanazotusomesha skuli kwamba ni kitu kinachojizinga na kujikusanya kwenye bahari. Mvuke ile ukajikusanya ukafanya kitu mfano wa nini? Mfano wa barafu, kisha ikajizungusha ikaenda angani, ikaganda, baada ya muda ikashuka. Si ndio tunasomeshwa kwenye geography ambayo tayari ishaelezwa katika Qur'ani, hawana la kwao, katika surati Tariq, was-samai dhati raj'i. Was-samai dhati arraji ni mvua. Mwenyezi Mungu anaiapia mbingu yenye kitu chenye sifa ya kujirudia rudia, inatoka juu inakuja chini, kwenye bahari inajikusanya, inatengeneza mvuke kitu fulani, inarudi tena angani, inakaa inajikusanya, inatengeneza barafu, inayayuka, inashuka tena. Wasamai dhati raji, huna jipya. Soma jiography utakavyosoma, soma biology utakavyosoma, soma mathematics utakavyosoma. Mara nyingi tunawaambia watu kila kitu asili yake ni ndani ya Qur'ani. Hakuna elimu duniani ambayo asili yake haikutokana na Qur'ani. Tupe taaluma yako unayoijua wewe, hiyo ni taaluma ambayo haina asili, haijaguswa ndani ya Qur'ani. Mara nyingi huwaambia watu Mungu alishamaliza zoezi hilo muda mrefu kwa Nabii Adam. Wa allama Adamal, angalia hiyo lamu hiyo, haikuja tu afu al-khatir kimiogo miogo.
Waallama Adamal asmaa, haitoshi akakandamiza neno kullaha, elimu zote ziliisha pale kwa Adamu. Ni zaidi ya profesa Nabii Adam. Mungu alimsomesha Adamu. Sio wewe unafundishwa na Mziwanda na Profesa Janabi si Lipumba, sio. Nabii Adam kasomeshwa na Mungu mwenyewe. Waallama Adamal asmaa. Kuna tanazuul maana wasomaji wa grama. Waallama Adama al-asmaa wama laha kullaha. Mwenyezi Mungu alimsomesha Adamu majina ya kila kitu na mambo yake. Umeuona udongo huu utatengenezwa vyungu, lakini udongo huu utakuja kutengenezwa baadaye, atagundua mtu utatengenezewa tiles, ule utatengenezewa si gypsum, ule yote hayo Adamu alishasoma. Alafu Mwenyezi Mungu akawa anaitoa ile elimu aliyoisoma Adam akaitoa katika mgongo wake, na maana aliijaza kwenye mgongo. Kila kizazi kinapokuja anatoa inayofanana na wakati huo. Alitoa elimu ya watu kusafiri na punda na ngamia na farasi, basi ikaenda akatoa elimu ya watu kusafiri sasa majini kwa mitumbwi, ngarawa, boti, ikaenda ikagundulika na meli. Akaja akatoa kizazi kingine kupitia ile allama Adam al-asmaa kullaha. Kikaja kizazi watu wakaja wakagundua treni, kikaja kizazi watu wakagundua ndege, watu wakaenda wakagundua redio, wengine wakaja wakagundua AC, wakagundua feni. Wa allama Adam al-asmaa. Asije akajiona mtu ama mtu akadhania eti wazungu sijui watu gani waligundua elimu zile min tilqai anfusihim, la bal kulluha min Allahi azza wa jalla. Elimu zile zote zimetoka kwa Mungu. Juzi niliwaambia mahala babangu aliyenisomesha, aliyenilea, aliye hakuwahi kutumia simu hizi. Kafa hizi hakuna bongo. Leo mimi natumia Samsung hiyo nafuta, na iPhone nafuta. Haijaisha, hatuwezi kujua kwa sababu waallama Adama al-asmaa kullaha, kizazi kinachokuja wajukuu zetu huko, inawezekana ikaja ikatumika simu za aina nyingine ama mawasiliano ya namna nyingine, kwa sababu elimu hatujui. Mungu alizompa Adamu zimeisha. Tokea tunakwenda, mimi nilipanda treni, ile hamu ya kupanda treni na mimi nione imekuwaje kwetu Rufiji hamna. Na kwenda Mwanza ilinishinda, nilivumilia Kiswahili kile kile, mvumilivu ula mbivu, lakini ukivumilia sana utakula vilivyoza. Ilinishinda. Niliteremka Shinyanga karibu na kufika naenda Mwanza, nikalala kwanza. Nikaamka taratibu saa 3 nikapiga chai pia ndo nikaenda Mwanza mwaka 2000. Maana kuna mtu mmoja akasema, wewe unaenda Mwanza hujaenjoy bwana, nenda kwa treni. Ah! Adhabu. Labda hii ya sasa hivi SGR. SGR hii barabara. Lakini hizi za kuwasha kwa kuni, hakuna kuenjoy. Tunakwenda mbele. Wapo watu walijisifu wanaota, kumbe wenzetu wana TV ndani. Angalia elimu ya redio. Anayeongea yupo Mikocheni studio TBC, lakini mpaka watani zangu ashabu gesi Mtwara wanasikia muongeaji yuko wapi? Mikocheni, na hakuna waya zilizounganishwa. Ile yote ni elimu alishasomeshwa Adamu. Unatumiaje? Isipokuwa Mungu anaitoa kutoka katika mgongo wake kupeleka katika vizazi vya huyo Adam. Niliwahi kuwaambia watu na nitaendelea kuwaambia, ukiona kitu kimetajwa ndani ya Qur'ani, jua kitu hicho ni kitukufu sana, na kama sio kitukufu ni ishara ya utukufu, na kama sio ishara ya utukufu kilipinga utukufu.
Kwa nini Mungu ataje mvua? Usome mvua kwa upana wake. Wa anzala minas samai ma'an ay matara, Allah akateremsha kutoka mawinguni mvua. Kwa nini mvua itajwe ndani ya Qur'an? Innahu laqur'anun karim, hakika maneno haya ni kisomo kitukufu. Visomo viko vingi, lakini Qur'ani ni kisomo cha aina yake, ni kisomo la Qur'anun karim. Aelewe mtu anapoisoma Qur'ani, anapoisikiliza Qur'ani, anapokibeba kitabu cha Qur'ani, unatakiwa ujue kwamba hiki ni kisomo cha namna gani. Mwenye kisomo chake, mwenye kitabu chake amesifu kuwa la Qur'anun karim. Sio kitabu cha sani bwana. Hii sio habari ya Abu Nawasi, wenyewe mkamwita Abu Nuwasi. Hakuna habari za Unju bin Unuqi, mtu mrefu kuliko yoyote, miguu yake ndani ya kina cha bahari, mswaki wake mbuyu. Maneno ya kutengeneza. Sio anachoma mishkaki ng'ombe watano kwenye jua. Kitabu kimekusanya kweli na urongo ndani, lakini ndani ya Qur'ani ni kisomo kitukufu, na hakiwezi kikaitwa kuwa kitukufu kama sio kweli. Nini faida ya kusema kitukufu kama ni urongo? Maana yake Qur'ani ni kweli tupu. Sikiliza Qur'ani wewe, acha kusikiliza taarabu. Akili zimekufa. Watu wanasikiliza miziki, wengine na kufunga na jiliwaza kakaa saumu gadi kalala, anasikiliza hiyo hiyo hiyo. Ala, mtu mzima, lakini na yeye anachotwa na akili za vijana, wakazi kutikisa mbeleni tu hiyo hiyo hiyo. Sikiliza kisomo hiki utabarikiwa. Innahu laqur'anun karim, hiki ni kisomo kitukufu. Kule akasemaje? Kitabun anzalnahu ilaika mubarakun. Ni Qur'ani, ni kitabu ambacho Allah anasema tumekuteremshia ewe Muhammad kitabu chenye kubarikiwa. Huku kitukufu, huku kitabu kimefanyaje? Wewe ukikishika kitabu cha Qur'ani lazima utakuwa nani? Mwenye kubarikiwa. Unalalamika zingua ziishi, unaogeshwa mpaka maji ya matope, mambo hayaendi. Shika Qur'ani, kitabu chenye kubarikiwa. Kwa nini mvua? Ndani ya kitabu kitukufu Mungu anautaja mvua. Kuna watu wamepata PhD na wamesoma, wameishia njiani wakiusoma mvua. Watu wanatoka vipara wakiusoma mvua. Una aina ngapi na hali ngapi? Ziko mvua za barafu, ziko mvua za mawe, ziko mvua za matone madogo madogo, ziko mvua za matone makubwa makubwa. Kuna mvua zinazokuja ndogo ndogo, hazina haraka. Yani unaweza ukasema hii baada ya dakika 10 kutoka sasa inakwisha, kumbe ndio mfumo wake mvua hiyo. Kama inaisha vile nda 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 mpaka jioni mnaenda kulala, yeye inasema. Lakini kuna mvua inakuja ya hatari na upepo juu ile wa. Ndio maana mvua imetajwa ina mambo, lilmatari shu'unun, mvua ina mambo. Muda utoshi, aya zetu 8. Ingekuwa na aya 3 ningekaa sana hapa kwenye matar. Kitakiwa tusome aya 8. Wewe unaielewaje mvua? Na kwa nini mvua? Na kwa kuwa mvua ina mambo, ni ni'matun min Allah, nikmatun min Allah, barakatun min Allah, mu'jizatun min Allah. Mvua tunaweza tukapigwa na jua siku 3, kila mmoja akautamani mvua, alafu Mungu akaleta aina fulani ya mvua ndani ya siku 2, kila mmoja akashachoka, hataki tena mvua. Kwa nini? Mvua ni muujiza.
Tumeanza kufunga jua kali, napiga sawa sawa, kila mmoja sema da, kama ingekosa kuwa ibada ya Mungu nisingefunga. Lakini mvua inavyofanya kazi kwenye ardhi na katika mwili wa mwanadamu, same story. Kuna wakati ardhi ili iwe inafanya mambo yake ni lazima ipate sura zote mbili, lazima ipate ubaridi, ipate maji, na kuna wakati inatakiwa ipate jua. Basi na mwili wa mwanadamu unahitaji maji na unahitaji jua. Kwa ni lazima haya tuyapate. Season nne zile za mwaka lazima zitupitie. Lakini wale waliokwenda kusoma skuli, elimu ile isiyohitaji udhu, wanaamini kabisa sisi hatujui kusoma. Na ndiyo maana kuna baadhi ya watu waliokuwa sio Waislamu wanafika kuropoka kwamba Waislamu hawakusoma, vichwa vimekufa. Nani kakwambia hatukusoma? Si tumesoma. Na hata hiki ninachokisema hapa pia ni elimu. Na mimi naweza kuvizungumza vitu ambavyo wewe ukienda kufanya revision pengine kama ni mtaalamu kweli utavigundua baada ya miaka 10, 15. Mimi nikiamua kuzama kwenye kitabu hiki ambacho ni muujiza wa Bwana Mtume Muhammad. Mitume wote walipewa miujiza Lakini muujiza mkuu wa Mtume Muhammad kuja nao hapa kwetu duniani ni Qur'ani. Usimchukulie poa Mtume Muhammad, usimchukulie poa kitu hiki. Wa anzala minas samai ma'an, na akateremsha kutoka mawinguni mvua. La tatu hilo. Na haya yalikuwa ni maelezo ya Mtume Musa. Baada hapo ikafanyika kitu watu wa balagha wanaita nini? Iltifat min alghaibati ila alkhitab. Huwa alladhi anzala, si ndio hivyo eh? Lakini hapa anasema fa akhrajna, ameihamisha dhamiri, pronouns, imetoka kwa third person imekwenda sasa kwa msemaji mwenyewe. Fa akhrajna, tukaotesha, bihi, kwa kutumia mvua ile. Kumbe mvua katika jumla ya kazi zake ni kuandaa vyakula vya mwanadamu, kuandaa mavazi ya mwanadamu, kuandaa kuumbwa kwa mwanadamu. Safiri hapo. Kwa nini maji? Utaona kuna vitu vingi sana. Hata wewe kuumbwa kwako kunatokana na mvua, kwa sababu tuache kuanzia kwa Nabii Adam, twende wewe. Wewe umeumbwa kutokana na kubebwa katika tumbo la mamio, lakini connection yake ilikuwa nini? Sperms, zile mbegu. Lakini mbegu zenyewe katika muundo wake zimetokana na vyakula, na vyakula haviwezi vikapatikana kama mvua hakuna. Ije mvua ndio mahindi yatoke, mchele na kadhalika, karanga, maharagwe, hivyo vinakwenda kutengeneza sperms. Huwezi kutoa upepo akatoka mtu, lazima utoe hizi, ndio zinakwenda kufinyanga mtu, nazo zinatokana na nini? Mvua. Kwa Mungu hakutaja mvua ndani ya Qur'an kipuuzi puuzi tu, lakini pia hata nguo tulizovaa zinatokana na aina ya mimea, mimea ambayo haiwezi ikamea kama hakuna nini? Mvua. Mvua ina habari kubwa sana. Tuseme tukae tu kwenye mvua tutafika saa 9 tunauzungumza mvua. Wewe jenga, umejenga ba, na uwezi kujenga kama maji hayajatumika, hata zikiwa zile za watu wa Iringa tofali za kuchoma, hata ikiwa ujenzi ule wa Rufiji na Wazaramo, ujenzi wa matope, bado mvua inahitajika, maji yanahitajika. Fa akhrajna bihi azwajan, tukaotesha kwa kutumia mvua ile azwaja min nabatin, Aina mbalimbali ya mimea. Shatta ni jamu shatit, kama mardha jamu marid. Shatta mufradi yake singular yake ni shatit. Usije ukadhani huko kwenu tu kuna singular na plural. Sisi tumewapiga bao. Sisi huku tuna mufradi, muthanna na jamu. Kwenye Kiingereza kuna singular and plural. Ukitoka kwenye umoja unakwenda kwenye jamu. Kwenye Kiarabu kuna umoja, alafu kuna viwili, kuna jamu. Yaani wingi unaanzia tatu kwenye Kiarabu. Huku kwenye elimu isiyohitaji udhu wingi unaanzia mbili. Alafu mnajiona mmesoma vya maana sana. Mngekuwa mmesoma cha maana mngesema asili ya mwanadamu nini? Nyani. Mnachanganya sabato na asili ya mwanadamu. Wale walikuwa watu maalum kwa kesi yao maalum ya siku kama ya leo, na sio somo letu. Watu wa sabato walikuwa watu ndio wakageuzwa kuwa wale. Ikiwa asili ya mwanadamu ni nyani, waligeuzwa kuwa wale. Kabla hapo walikuwa nani? Afadhali katika kukosea kwao wangesema asili ya nyani mtu. Hata tukiwauliza wasomi wa sekula, siku inaanza wakati gani? Wasekula watuambie siku inaanza wakati gani? Asubuhi saa 6 usiku. Yes, na dakika moja, sio saa 6, umekosea au umesahau. Saa 6 na yani ikifika kamili pale ndiyo mwisho wa siku iliyopita. Ikifika na dakika moja. Kwa nini? Kwa sababu hivi ni vipindi viwili, mchana na usiku, na kila kipindi kimekatika katika sehemu zake tatu. Kwa nini siku ianze katikati ya kipindi? Sababu wote ni usiku ule. Kwa nini isingeanza asubuhi au jioni au mwanzo wa usiku? Wametuwekea katikati kuonesha wanatuongopea. Lakini Mungu katika Qur'ani akagawa vipindi mama viwili tu, waja'alna al-laila wan-nahara ayatayn famahawna ayata al-laili waja'alna ayata an-nahari mubsira. Nenda katika Bani Israili, alafu kakaa pale uone falsafa ya usiku na mchana. Njooni msome. Hatusemi hamjasoma nyinyi wa sekula, mmesoma lakini hamtuzidi sisi. Lazima ufagilie kwako shekhe, chakuwa mnyonge mnyonge. Tulipokuwa wanyonge tunajiona sisi sio wasomi, na ndiyo maana wenye hela wanatusumbua. Wenzetu wa Kristo heshima yao nzuri, yaani kiongozi anamsikiliza nani? Amini, yule kiongozi wa kidunia anamsikiliza kiongozi wa kiroho. Lakini sisi huku tunakwenda tunanyata, tunakaa katika mabenchi, tunalala, tunaamka. Kama ulikwenda na udhu mpaka udhu unatenguka pale pale kwenye benchi. Unamsubiri bosi yupo ofisini. Na nyinyi mabosi Waislamu waheshimuni viongozi wenu wa dini, kusema kweli mnawadhalilisha. Shehe anafika saa 3 ya asubuhi anaonana na wewe kesho kutwa. Leo anaambiwa rudi bosi kazidiwa, kesho kutwa. Lakini wenzenu wanaitwa wanakwenda kwa wachungaji. Ndio maana sisi wengine tunaonekana majeuri. Mimi unikhanifi hivyo shehe. Uniite 3 ya asubuhi mpaka saa 9 nipo, siji tena hata kama nina shida. Siji shekhe. Shehe unifedheshe kiasi hicho, labda hospitali nitafanyaje? Nisipoenda nitakufa. Kwako saa 3 asubuhi mpaka saa 8. Hata nikikuona ujue ndio tushaagana hivyo. Masaa 6 nipo kwako. Haiwezekani. Na kama mkuambiwa nyinyi mnaoitwa mabosi hamjirekebishi. Haijulikani nafasi ya kiongozi wa dini kwa Waislamu. Ndoa yako leo mpaka unasikia raha, unamwita mkeo Hane, my Fanta, my Pepsi. Nani kaisimamia? Kiongozi wa dini ndio chanzo cha wewe kupata utamu. Lakini kiongozi wa dini huwa anadharaulika. Kwa nini? Na kama unasali, nani anasimamia ibada yako? Kiongozi wa dini ambaye Mungu kambebesha dhima, asipochunga tahara yake, Kuna hatari swala zote zikaharibika za ninyi na dhima ili anabeba yeye. Je, sisi tunamthamini huyu? Shehe anakwenda kukaa kwenye benchi anasubiri atoke bosi ndani ampe futari. Ah! Sio wewe ubebe upeleke. Alafu mwenyewe ana wasiwasi anazunguka tu kwenye kiti. Pengine anakuona kwenye kamera upo nje anasema mtakoma leo zamu yangu nitakunyosha wewe. Kwa futari mchele kilo 10 mimi nizungushe hapo. Ah, hapana haiwezekani. Mimi siwezi. Hapana haiwezekani. Sayyidina Umar anasema man alima makanahu faqad naja. Mtu mwenye kuijua nafasi yake amewini. Beba kiroba chako cha unga peleka kwa shekhe. Na dua atakuombea. Yeye kazi yake kupekua vitabu tu. Tunasomeshana Qur'an na huku tunapiga kidogo makonzi ya chini chini. Lazima tuwaambie. Uislamu unadhalilika kwa sababu hakuna anayekaa kwenye nafasi yake. Walikulli fardin min al-afradi wa asafa lahu daurun walakin la yuaddihi. Kila mtu mmoja katika jamii ya Kiislamu tukimchukua binafsi binafsi ana nafasi yake ya kuchangia Uislamu usonge mbele. Kwa bahati mbaya hakuna anayeplay part yake sawa sawa. Mwenye nguvu ana mchango mkubwa, unatakiwa Uislamu uende mbele kutumia nini? Nguvu zake. Mwenye akili, akili zake zinahitajika Uislamu uende mbele. Mwenye elimu, elimu yake inahitajika Uislamu uende mbele. Na mwenye fedha anahitajika fedha zake zitumike Uislamu uende mbele. Wewe akili zako unazitumia kwenye nini? Wewe nguvu zako unazitumia kwenye nini? Wewe elimu yako unaitumia kwenye nini? Kila mmoja atumie kile alichonacho katika kuusukuma mbele Uislamu. Lazima tuambizane, kila mmoja arudi kwenye position yake. Uislamu unahitaji kujitoa. Ikitokea dharura inaheshimika katika Uislamu, tuna mlango wa nini? Wa dharura. Wewe umeteuliwa kuwa imamu, ratiba mmeweka, adhuhuri saa ngapi, asiri saa ngapi. Itokee dharura, siwe kama mchezo kako. Unakuja makusudi saa 10:15, unakuja taratibu na udhu una utakatawadhe huko tena, unaanzia chooni, unajikooza huko shekhe mara 10 mpaka ukitoka kwa saa 10:30, marufuku kuswalisha mtu. Hapana, kila mmoja acheze kwenye nafasi yake. Na kwenye Uislamu tuna mlango mzima mzima wa muda, mpaka kuna sura katika Qur'an inaitwa surati Muda, wal asri, na kanitafutie kwenye Bible kama ipo sura inazungumzia wakati. Ndio maana naambiwa si hata kwenye vikao vyetu, ukitaka kuona vikao visivyokuwa na havijali muda ni vikao vya Waislamu. Kikao saa 3 wao wanakuja saa 5. Wanakwambia hiyo saa 3 ya Kiswahili shekhe, tumeweka tu hiyo. Yaani mpaka waliopanga muda naye anajua kwamba inaongopa. Tumefikishwa hapo. Kumbe kitabu chetu ni kitukufu na kina kila kitu. Mungu leo anauzungumza mvua. Fa akhrajna bihi azwajan, tukaotesha tukatoa kwa kutumia mvua hiyo aina mbalimbali min nabatin, min ya bayani, aina mbalimbali ya mazao shatta, yenye kutofautiana. Hata mahindi hayapo aina moja, hata mchele mpunga haupo aina moja, hata mihogo ukienda Rufiji kwetu sisi kuna aina ya mihogo mbalimbali, ukienda kwa Wasukuma wana aina zao, ukienda kwa Wazaramo anasemaje Mwenyezi Mungu, fa akhrajna bihi azwajan min nabatin shatta. Kuna somo hapo. Kwa nini Mungu alipoweka miogo asingebakisha muogo wa aina moja? Kuna muogo kazi yake kutengeneza ugali tu, utafuni kwa Ndengereko wanauita dianga huo, mchungu kuliko mwarobaini. Lakini kuna muogo kitumbua, unaitwa kitumbua kwa Ndengereko huo, na wengine inawezekana kwao kuna jina lingine. La mushahata fil istilahi, hatugombei misamiati, tunachozingatia kilichokusudiwa. Lakini kuna matunda waweza ukaiona ukanda wa pwani, Ukanda wa kaskazini usiyaone matunda hayo. Fa akhrajna bihi min nabatin shatta. Kule katika Naziat, anna sababna almaa sabba thumma shaqaqna al-ardha shaqqa faanbatna fiha habba wa 'inaban wa qadba wa zaytunan wa nakhla mata'an lakum wa lian'amikum. Muona hiyo eh? Ihsani ya Mwenyezi Mungu, fa ambatna bihi min nabatin azwajan min nabatin shatta kulu wara'u an'amakum. Allah, kuna tibakum mahzufun muqaddar, ay kulu minha war'au fiha. Tibaq yenyewe ikaondolewa, minha na fiha, kulu minha war'au ay fiha. Tibaki ambayo ni mahazufu haipo hapo, sije ukatafuta hiyo minha iko wapi na hiyo fiha iko wapi. Kiarabu kimetawaliwa na hizo, ndio maana wenyewe watu wa grama wakasema walaula alhadfu wattaqdiru la'alima an-nahwa alhamiru. Kama ingekuwa hakuna kuondosha na kukadiria, tungemwona punda anatia irabu, yani anadadavua kile Kiarabu, anaeleza Arabic grammar, lakini nafika wakati Kiarabu kilivyo linakuja neno fupi lakini likiwa limebeba maana pana. Kulu wara'u an'amakum, ay kulu minha wara'u fiha an'amakum, kuleni kutokana na mimea hiyo, lakini pia chungeni, lishizeni mifugo yenu kwenye mazao hayo. Ndiyo ile mataan lakum wa lian'amikum, vyakula yanayomea ni kwa ajili yetu wanadamu na mifugo yetu. Anaambiwa darsa hii Firauni na Nabii Musa. Nabii Musa ndo anatoa darsa hii, inna fi dhalika la ayatin liulinnuha, hakika katika hayo yote kuanzia mvua na faida zinazopatikana kupitia mvua, mimea inayomea kupitia mvua, hapo kuna somo la kumjua Mungu, lakini somo hilo hawezi kuelewa kila mtu. Mungu akasema liulinnuha, kwa watu wenye akili nzuri, sio kila mtu. Na hizi ni lugha ambazo Mwenyezi Mungu ametumia katika Qur'ani. Akili ya mwanadamu ameipa majina mengi. Kuna mahala ameita akili kwa jina hilo al-aqlu ndani ya Qur'an, afala ta'qilun. Lakini kuna mahala ndani ya Qur'ani akili nzuri Mwenyezi Mungu akaipa jina la qalbu, liman kana lahu qalbun, dhalika liman kana lahu qalbun au alqa sam'a wa huwa qalbun, pale ni akili nzuri. Na kuna mahala ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu akili nzuri ameita lob, la ayatin liulil albab, watu wenye akili super, akili hazina vumbi vumbi. Na hapa Mwenyezi Mungu Jalla Subhana akili ameita jina la annuha, jamu nahiya au nahya, nahiya ama nini, nahiyatun annuha. Watu hawa Allah amewaita ule nuha kwa maana liannahu yuntaha ilaihim ra'yuhum, au liannaha tanhahum ila anil qabaihi, imma kwa sababu watu wanatumia mitazamo yao kwa wale wenye akili nzuri, au akili kama hizo zinawagaidi watu kufanya ya ovyo, ndio maana zikaitwa annuha. Hakika katika hayo yote ni alama ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wale wenye akili super, liulinuha, watu wenye akili nzuri.
Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Unatakiwa unaposoma Qur'ani kagua kila neno, msamiati uliotumika, kwa nini ulikuja hapa. Minha khalaqnakum lianna abakum adama min turabin wa auladuhu ay wa antum minhu. Minha khalaqnakum. Kwa hiyo mini itakuwa ya isti'ana, kupitia udongo ndio tumekuumbeni nyinyi. Material ya kuumbwa mwanadamu ni nini? Udongo ambao ndo asili ya baba yetu, kwa sababu baba yetu Adamu ametokana na udongo na sisi tumetokana na yeye. Attabi'u tabi'un, watu wa sheria wanasema. Ndiyo maana kwa kupitia kanuni hii wanasema unapokula embe, mfano akatoka yule jamaa anakaa kwenye kokwa yule akitoka ukimla pamoja na embe haujahesabika kwamba umetenda dhambi, umekula mdudu. Lakini umemuona au kaanguka kisha ukamchukua ukamrudisha pale ukala, umekula mdudu, kwa sababu umeamua sasa huyu nimrudishe na yeye nimle, na wadudu hawaliwi. Kwa hiyo kwa kuwa baba yetu ameumbwa kwa udongo na sisi ndio asili yetu, Allah akasema minha khalaqnakum, kutokana na huo udongo ndiyo tumekuumbeni ninyi. Wa fiha nu'idukum. Subhanallah, iada kwa nini tumike fi? Dilalatan anil istiqrar. Kwa nini asingesema wa ilaiha nu'idukum? Kwa sababu hiyo ni al-iada, lazima sila yake iwe ni ila. Grammarly inahitaji hivyo. Ingekuwa minha khalaqnakum wa ilaiha nu'idukum, lakini Mungu hakutumia ila, akatumia fiha liifadati listiqrar. Maneno hayaji tu afu al-khatib. Wa fiha nu'idukum, tatulia na ndani ya udongo, ndani ya ardhi tutakurejesheni. Wa minha, na kutoka katika hiyo ardhi pia, nukhrijukum taratan ukhra lilqiyami walhisab, tutawatoeni tena kuja katika mahshari alqiyama tayari kwa kuhesabiwa. Hapa kuna tafsirun ishare, kana kwamba sasa anapewa maneno Farao, yeye ambaye anajigamba na kujitamba kuwa Mungu, asijione anavyojiona, ajue yeye ni udongo na atarejea kwenye udongo, ikesha atatolewa tena kwenye udongo aje kuhesabiwa. Usimdanganye uhai. Maneno haya ina maana anapigwa Firauni an tariqi ghairi almubashir, badala ya direct inakuwa indirect. Wewe nani? Una nini wewe? Kibri chote Firauni nini wewe? Umeumbwa kwa udongo, utarejeshwa kwenye udongo na utatolewa tena kwenye udongo. Walaqad arainahu ayatina kullaha fakadhaba wa aba, na wallahi kwa hakika tulimuonesha Firaun miujiza yetu yote, fakadhaba wa aba, aliipinga na akagoma kufanya utiifu, ambayo ukienda utaiona katika aya nambari 101 katika surati Bani Israil. Miujiza hiyo Musa alipewa ilikuwa ni 9. Walaqad ataina Musa 9 ayatin bayinatin fas'al bani Israil idh ja'ahum Faqala Firaun inni la adhunnuka ya Musa mashura. 101 surati Bani Israil. Miujiza 9 aliyopewa Musa kwenda kwa Firaun. 101. Ndiyo hii aya Allah anaitaja hapa. Qur'ani huwa inajifasiri. Walaqad arainahu, na wallahi hakika tulimuonesha Firauni ayatina, aya zetu, miujiza yetu, kullaha, yote. Miujiza mingapi tumesema? 9, ambayo imetajwa katika surati Bani Israil aya nambari 101. Walaqad ataina Musa 9 ayatin, tena bayinatin. Kule anasimuliwa Mtume Muhammad, alafu Mungu anamwambia Mtume, fasal bani Israil, waulize wenyewe wa Israeli. Idh jaahu, pindi Musa alipowajilia ilikuwaje? Faqala Firauni, alipooneshwa miujiza Firauni alisemaje? Inni la adhunnuka ya Musa mashura, ninachokudhania we Musa si bure, umerogwa. Yani kwa kutangaziwa maneno ya Mungu Firauni alisema Musa akafanya nini? Karogwa. Inni la adhunnuka ya Musa mashura, kwa miujiza 9. Lakini fakadhaba, wanasema ni kufuru inadin, ni kufuru ya ufedhuli, kwa sababu ya alama ya yote aliyoyasema Musa. Alimuonesha miujiza, ilitosha akubali, lakini aliamua inadan. Fakadhaba wa aba. Nenda katika surati Namli aya nambari 14. Fakadhaba wa aba. Alipokuwa Mwenyezi Mungu anaeleza kisa hiki cha Nabii Musa, aya nambari 14 surati Namli, wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum, walipinga alama zote, aya zote 9, lakini nafsi zao zilikuwa zinakiri, lakini kweli haya dhulman wa uluwa, fandhur kaifa kana aqibatul mufsidina. 14 Namli. Qala Firauni akamwambia Musa, ajiitana, ina maana wewe Musa umetujilia sisi, litukhrijana min ardina, umetujilia ili utuondoe katika nchi yetu ya Masri, heshima yetu iondoke, unataka wewe uwe ndio mfalme hapa eh? Yani sisi tuondoke alafu utawale wewe. Ndiyo madai ya Firauni. Lakini alikuwa anajua Firauni nini anachokisema, kwa sababu Qurani ishathibitisha wajahadu, yeye na watu wake, wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum dhulman wa uluwa. Lipi? Ufedhuli tu. Ajitana, eti Musa, ina maana umetujilia sisi litukhrijana min ardina, ili usababishe sisi tuondolewe katika nchi yetu, bisihirika, kwa huu uchawi wako uliouonesha. Ukienda katika surati Al-Qasas utaona Allah subhanahu wa ta'ala akieleza hayo, kwa maana Musa alikuwa na bakora ile aliyoipata kwa Mtume Shuaibu, sio ile bakora mbele ya Musa, mbele ya Firauni alikuwa akiitupa inageuka nini? Nyoka. Na ilifika wale wachawi wa Firauni, vinyoka vyao walivyovitupa, yule nyoka wa Musa ilikula. Na Musa mwenyewe ilifika wakati pia imani ilimshinda, maanake kuna wakati yule nyoka alikwenda alicheza mbele ya Firauni, wale wanarudi nyuma, kisha akageuka anakuja kwa Musa. Musa akasema usinitanie kweli bakora yangu, lakini sio hivyo. Mungu anasema Musa alifanyaje? Wala mudbiran wala yuaqib, aligeuka kutoka mbio na hakugeuka nyuma, mpaka Mungu amwambia ya Musa la takhafu, rudi Musa, rudi usiogope. Ah, Mungu sasa usiogope vipi nyoka sasa huyo?
Kwa hiyo muujiza ule Firauni aliona kuwa nini? Uchawi. Lakini Mungu akamwambia Musa, mkono wako tia kwenye mfuko wa kanzu yako. Ukishautoa ule mkono, kiganja kilibadilika, kilikuwa cheupe kulikoni rangi nyeupe. Kisha unarudishwa katika asili yake. Ikitokea lolote limekutia hofu, weka mkono wako kifuani namna hii, ule woga unaondoka ghafla. Sunna ile imebaki mpaka leo. Mtu akishtuka mwingine anaweka mkono kwanza hapa anasikilizia. Ile ni sunna Mungu alimpa nani? Mtume Musa. Kipatwa na kitetemeko, mkono weka kifuani kidogo. Haya yote Firauni alihesabu kuwa ni nini? Uchawi. Ndio anamwambia ajiitana litukhrijana min ardina, ina maana we Musa umetujilia hapa ili utuondoshe ama utufukuzishe katika nchi yetu, bisihirika, kwa kuutumia uchawi wako tu ya Musa. Kama lengo ndiyo hilo. Qala falana atiyannaka bisihrin mithli, wallahi tunakuahidi sasa tutakuletea uchawi kama wako, upambane uchawi mtupu. Manake wewe unaonekana Musa una maneno, unaleta uchawi, na sisi tutaleta uchawi, hakuna mbambamba. Falanatiyannaka, basi wallahi tutakuletea hasa bisihri mithli, uchawi kama wa kwako. Tunachotaka yani, kana kwamba wanaomba mechi. Firauni anaomba mechi na Mtume Musa, akamwambiaje? Faj'al bainana wa bainaka maw'idan, weka ahadi kati yako na sisi. Wachuoni wengine wakasema mawida hapo ilipo ni masdari mimi, imekuja kwa maana ima ismu makani ima ismu zamani. Weka eneo la makutano, panga muda wa kukutana. Faj'al bainana wa bainaka maw'idan, panga muda wa kukutana kati ya sisi na wewe, tunataka mechi. We mchawi una jambo. Panga muda wa makutano, la nukhlifuhu nahnu wala anta. Ili tosha la nukhlifuhu, kuletwa nahnu na anta alifadati taukidi, ni dhamiru alfasli, imekuja kwa ajili ya taukidi. Ahadi ambayo sio sisi wala wewe tutakai halifu. Weka ahadi ambayo sote tutaitimiza, tukutane kama uwanja wa Taifa kwa Mkapa, kama Uhuru. Weka panga Musa, tushakugundua we mchawi, tunataka mechi. Wanawaambia vijana nao twali twali nao pale nyumbani, hata kama Mungu amekujalia katabia kamoja kaubishi ubishi ya watu ama makabila yanasifikana mahodari wa ubishani, basi ukiwa hivyo we mbishi mbishi, bishana na yale mambo ambayo yanaingia akilini ya kibinadamu. Kuna vitu vya kiakili yote ya Mungu, lakini vinawezekana kujadilika kinini? Kiakili. Lakini mambo ya kiakida ya kiimani ni mambo ya kimungu, usijadili. Mambo ya kiimani usiyajadili, utaharibikiwa. Mtaniwia radhi, natoa mfano kidogo kwa sababu sinaziona jezi humo. Natoa mfano, timu yako na timu ya huyu zinacheza. Hili ni jambo la kidunia, lakini kupata mmoja na mwingine kukosa, tuamini mfanikishaji wa hayo ni nani? Allah. Si mnanielewa? Mtu atasema Mungu huko haingii wapi? Ambako unaamini Mungu hahusiki. Ana kama hahusiki Mungu atahusika nani? Ni imani potofu. Hata huyo rafiki yangu Mandonga mnasema mikwala mingi, lakini ngumi hana. Lakini Mungu kama akiamua, yeye anaweza kumpiga mwingine, kwa sababu kila kitu Mungu kajisifu ndani ya Qur'ani, fa'alun lima yurid. Si unaeleweka? Kwa hiyo timu yako kupata hilo ni mambo ya Mungu.
Na usije ukadhani kila unachopata ni kubarikiwa. Wakati mwingine Mungu anakupa kitu ikiwa ni mtihani kwako. Ukishapata utafanya nini? Mtu anaweza akaamini kwamba yeye kapata fedha ndio kabarikiwa, kumbe ni mtihani. Ukipata pesa utaishi vipi na wasio na pesa? Waweza ukajiona wewe kama Karun. Karuni alitamba, innama utituhu ala ilmin indi, mali hizi mimi nimepewa kwa elimu yangu na mipango yangu, Mungu hahusiki hapa. Karuni alifika hapo. Soma katika surati Al-Qasas. Sasa wewe timu yako hiyo unayoipenda waijua mwenyewe inacheza na timu ya bwana mkubwa hapo, alafu unamwambia mkitufunga mimi natoa mke wangu. Ubishi wa kipuuzi. Anayefanya ni nani? Kuwa na imani ya kweli. Ukisoma surati Yasini, sura ya kuzingulia, kila mmoja anaijua. Hata asienda madrasa atasoma tu Yasini. Kule Allah anasemaje? Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Ndio watu wa tauhidi wakasema amruhu baina al-kafi wan nun. Kuendesha kwake majambo anatumia herufi mbili, kafu na nuni. Kun, basi jambo linakuwa. Akilitaka jambo aliambia kuwa linakuwa. Ndio aya inasema mambo ya Mungu katika kuyaendesha huwa anasema kuwa, na hilo jambo halina ujanja. Wala usijione una akili sana, wateja wanajazana akili katika duka lako na kwa wengine kuna wawili. Hapana, huo ni mpango wa Mungu. Kwa namna gani hatujui. Inawezekana anakutihani wewe, inawezekana anafanya hivyo mtihani kwa yule mwenye duka wa jirani. Atasemaje huyu? Bila shaka katumia uchawi, na yeye atakwenda kutafuta nini? Uchawi. Lakini Muislamu jambo lake ni dua na sio nini? Uchawi. Jambo la Muislamu ni nini? Dua. Muislamu wa kweli dua. Nilisema hapa siku moja, tukisema tukaguane hapa aibu. Wengine mna mailizi viunoni hapa, alafu mnasema Allah tena kwa ufasaha mkubwa, lakini mna vitu vinapita viunoni. Kwenye dua mnachelewa, imani yenu dua inachelewa bwana. Nyinyi mnataka kitu kama chumvi na unaaminishwa. Ndio ile nilisema mwaka mmoja katika darasa hizi, wengine wamefukia vichwa vya mbuzi kwenye nyumba. Mbuzi akiwa mzima hawezi kumlinda mtu, itakuwa kichwa kitupu. Lakini ndio tushakuwa tumejengeka na ndio tushaamini hivyo. Lakini Mungu mambo yake analolitaka lake liwe ni kun, kisha nini? Fayakun. Wewe unamweka bondi mkeo, alafu Mungu anafanya la kwake, mnafungwa kweli? Unasemaje? Huu ni ubishi ambao unaingia kwenye mamlaka ya Mungu. Wewe ulipo hapo ni kijana na unajiamini umetimia na nguvu unazo. Mungu akiamua jioni ya leo unarudi kwa mkeo, nguvu hauna. Anaamua tu Mungu. Utamaliza nyiradi zote chumbani. Mungu kashaamua leo anakuchukua nguvu. Utasema umerogwa, utasema pressure, utasema sukari, utasema kila kitu. Kaamua leo anachukua ngoma. Utaishia kuweka mkono tu. Basi inshallah siku nyingine mambo yakiwa mazuri utaniona. Wallahi wa billahi, Mungu kashaamua leo kafyatua mitego. Kaa kwa Mungu. Firauni alikuwa anapewa haya ili akae kwa Mungu wa kweli. Usiyumbishwe. Falanatiyannaka bisihrin mithli, na sisi tutakuletea uchawi kama wa kwako. Faj'al bainana wa bainaka maw'ida, weka ahadi ya makutano kati ya sisi na wewe. La nukhlifu, naatu yake we mau'idan, hiyo ni jumla yenyewe ambayo ni sifa ya mau'idan. Aljumalu ba'da an-nakirati sifatun wa ba'da al-ma'arifi ahwal. Kwa hiyo ni jumla sifa hiyo, usomaji wa grama. Nahnu wala anta, si sisi wala si weye. Makanan suwa, kuna kiraa mbili, makanan suwa, makanan siwa.
Bidhammi wal kasri qiraa, makanan suwa, makanan siwa, eneo zuri la tambarare. Wengine wakafasiri makanan jamilan mutmainna, eneo zuri la utulivu na amani. Hatutaki eneo lenye zogozogo, tukaoneshane ufundi wa uchawi. Makanan siwa, makanan suwa, eneo la tambarare, hata aliyekuwa kule atashuhudia huku nani kashindwa. Tafsiri mbili hizo, na hiyo ndiyo aya yangu ya mwisho kuielezea, mwisho 58. Kesho zamu ya mwingine, au kesho hamna darasa, linaendelea. Almuhimu Jumatatu anasema almuhimu. Mara nyingi sana darsa hizi zinakuwa ni darsa za kimuhadhara, hata kama utafanya vitu kidogo, lakini hatuelezi kama tunavyofundisha huko. Hapa panahitaji sana muhadhara. Lengo ni nini? Firauni aliadaika kwa dunia na uhai na nafasi. Wewe je, huna uhai uliokuwa nao kama aliokuwa nao Musa? Na sisi tuna uhai. Uhai wako usikudanganye ukakutoa katika mstari. Lakini inawezekana na wewe kuna kitu Allah amekupa, labda umaarufu. Kuna watu wanaadaika kwa umaarufu waliokuwa nao, wakaleta ufedhuli katika dunia eti kwa sababu ya umaarufu. Kuna wengine mali zinawatoa katika mstari, wanakuwa mafedhuli. Haya tuliyoyasoma na tutakayoendelea kuyasoma Jumatatu, darsa hii tunaambiwa sisi tukiwa kama Firauni tutakuja tutaharibikiwa. Tubadilikeni. Ilifika mahala nilisema na huwa nasema, tafuta pesa ndiyo dini, lakini biashara zako na kazi zako zisikuziwie wewe kumwelekea Mungu wako. Kazi gani inakufanya wewe hata usimwabudu Mola wako? Biashara gani imekuzonga mpaka inakuziwia kumwelekea Mungu wako? Leo imefika wakati msikiti huu na maduka yaliyokuwa hapa, adhana mpaka ya pili mtu bado anauza. Qur'ani imepiga marufuku. Inapoingia adhana ya pili ni marufuku kuuza wala kununua. Biashara ikifanyika baada ya adhana ya pili mnapata dhambi haramu. Lakini mtu kang'ang'ania na kanzu kavaa, anauza tu, anasubiri inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba, yanajua sasa hiyo inashuka inaisha hiyo, anasindika duka lake anakwenda na ile salamu ya pili, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kwanza ile ile ya kwanza imamu akishasema assala na yeye anaunganisha. Ikitoka hii ya pili anamalizia mguu ushanyanyuka, assalamu alaikum wa rahmatullah, anakimbizana dukani. Tusifike huko biashara zetu. Mungu akatuambiaje kwenye Qur'an? Tumesema ni kitabu kilichobarikiwa, lakini ni kitabu cha nini? Nimesema shasawa kitukufu. Kumbe nyinyi mupo tu eh. Subhanal Malik al-Quddus. Hata nikisema yatakuwa eleweki. Maana sio kama hamuna akili, ndio ile lugha ya mtaani, saumu ghaddin, yani saumu kali, lugha ya mtaani. Basi acha tusimame hapa, tutoe nafasi ya maswali labda mawili matatu, hayo mengine tutasema siku nyingine. Zingatieni hayo bwana.